إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo tutagusia kwenye nasaha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizozitoa katika Hajjatul Wadaa, hija ya kuaga. Hajjatul Wadaa ina majina mingi. Kuna wanazuoni wasema yaitwa Hajjatul Islami, kuna wanazuoni wasema yaitwa Hajjatul Balagh, kuna wanazuoni wasema yaitwa Hajjatut Tamami, bali kuna hata wengine wasema yaitwa Hajjatul Kamali. Majina yote haya yameitwa kwa hija hii, lakini kwa jina lililozoeleka ni kuitwa Hajjatul Wadaa. Kwa nini itwe hivyo? Wanazuoni waheshimiwa tuambia ni hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kuwaaga maswahaba zake na kuwaaga Waislamu kwa jumla. Bali juu ya nakala nyingi zilizotoka katika vitabu, lakini nakala kutegemewa ndiyo hija peke yake aliyohiji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna hija nyingine. Huo ndio msimamo wa nguvu na kutegemewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hija yake ilikuwa ni hija hii moja peke yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena na kusema na kutoa nasaha. Alisema mingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakati ni finyo, nimechagua tu manne kulingana na wakati. Lakini wanazuoni watuambia inna khutba an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa mawaidhahu fi hajjatihi allati wadda'a fiha almuslimin, asema hakika ya khutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mawaidha yake katika hija yake ambayo kwamba amewaaga Waislamu ama aliwaaga Waislamu, dhatu sha'nin adhim, ni khutba na mawaidha ambayo kwamba likuwa ni jambo kubwa sana, ama khutba yenye mambo makubwa sana, wa makanati samia, na daraja zilizo juu. Ngale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliokuwa akiyanena katika hija yake ya kuaga, mwisho alitokwa na maneno, na maneno hayo aliyotokwa nayo Ibn Abbas aliyanukuu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, akusudia Allah tabarak wa taala, innaha lawasiyatuhu ila ummatihi, ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake.
Falyuballighi shahidu lghaiba, basi yule ambaye kwamba yuko hadhir amfikishie ambaye kwamba hayupo. Ibn Abbas maneno haya aliyanuku kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume ndio alionena maneno haya, lakini kuonesha ya kwamba nasaha zilikuwa nzito na nasaha zilikuwa muhimu, ingawa kwa yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu, lakini Ibn Abbas akasema ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Kwa hivyo chukueni nyasia mulizopawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila aliyoko hapa kwenye kumfikishia ambaye kwamba hayupo. Miongoni mwa nasaha na wasia aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmatin yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakika damu zenu na hakika mali yenu na hakika sifa zenu na vyeo vyenu ni haramu na ni tukufu kwenu nyinyi, kama ambavyo kwamba kwenye uharamu na utukufu wa mwezi wenu huu. Kusudio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikusudia Dhulhijja. Kisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema katika siku yenu hii, wanazuoni wanasema ilikuwa ni yaumun nahri, siku ya kuchinja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya. Kisha ile kusema fi baladikum hadha, wanazuoni watuambia kwamba alikusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka. Sasa angalia kwa hili la kwanza, Mtume akasema damu zenu na mali zenu na vyeo vyenu na heshima vyenu ni haramu kwenu nyinyi. Kivipi? Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh. Yani idadi ya miezi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni 12 fi kitabillahi, katika lauhul mahfudh kajalia Mungu hilo ya kwamba mwaka utabeba miezi 12. Allah tabaraka wa taala asema minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 pana miezi minne mitukufu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ni dini ya kisawasawa na dini iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi kwenye hiyo miezi minne musidhulumu nafsi zenu birtikabil maasi, kwa kufanya maasia. Sasa Allah tabaraka wa taala alisema tu ya kwamba kuna miezi minne mitukufu. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kubaini ni ipi hiyo miezi mitukufu. Mtume akasema inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, hakika zama na wakati huzunguka na kuenda vile alivyojalia Allah tabaraka wa taala tangu alipoumba mbingu na ardhi. Mtume akasema asannatu, mwaka 12 shahra, una miezi 12. Minha arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaja kwa kusema Dhulqa'datin wa Dhulhijjatin wal Muharram. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao kwamba uko katikati ya Jumada na Shaaban. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibaini hii miezi kwenye kwake kutaka kuyataja. Sasa wanazuoni wasema kama Mwenyezi Mungu alivyoifanya hii miezi kuwa ni miezi mitukufu, na kama Mwenyezi Mungu alivyojalia hii miezi kwamba ni miezi watu wastahiki kuheshimu miezi hiyo, basi vile vile mali ya Muislamu na damu ya Muislamu na heshima ya Muislamu yastahiki kuchungwa na yastahiki kuheshimiwa na haistahiki kwenye kudhalilishwa wala kupotezwa.
Ina maana ya kwamba kwa maneno haya ya wanazuoni ni kwa hadithi vile vile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema kullul muslimi, kila Muislamu, alal muslimi, juu ya Muislamu, haramu damuhu, ni haramu damu yake, wa irdhuhu, na heshima yake na cheo chake na sifa zake, wa maluhu, na mali yake. Lakini twendeni kwenye damu za Waislamu. Wasemaje kwa dunia ya leo kwenye mtu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake? Bali kwenye tafsiri na sherehe za wanazuoni wasema hilo la kumwaga damu si kwa kuua, asema hata ukimjeruhi Muislamu mwenzako wapata madhambi na una makosa. Lakini leo watu humaliza watu wao, lakini leo mtu humaliza mtu wala hajali wala hana wasiwasi kwa hilo. Bali utasikia kwamba kwenye watu sisi kwa sisi Waislamu, mtu hummaliza mwenzake hata kwa kumpelekea jini. Ndio mambo yaliyoko. Hatia nini? Mungu kanyanyua tu kidogo kwa maisha yake kuwa mazuri, kataka kumvuruga ukamsukumia jini, akipelekwa hospitali kila kiangaliwa kwa vipimo vyote, madaktari wasema sisi hatuoni ugonjwa, kumbe umemsukumizia jini, hutaka kummaliza na kumuua na kumuondosha duniani. Kiangaliwa hatia, nyumba yake ametia bati ama amepaka rangi yako bado, kutaka kumuondoa duniani na kutaka kumaliza. Na mali watu hutilifu na watu huharibu mali za Waislamu wenzao. Mtu huharibu mali ya Muislamu mwenzake na wala hajali. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musilane mali zenu kwa ubatili, kwa kuiba, kwa kufanya khiana. Bali kuna wanazuoni wasema hata la kamari, la kamari mkuliana mali kwa batili, kila mmoja ataka kula mali ya mwenzake, lakini kwa njia ya ubatili, kwa kule kupatikana kamari. Lakini hata la kamari, tusemaje leo watu hucheza kamari kwa timu mbili tu, ukinifunga takupa kadhaa na nikikufunga utanipa kadhaa. Ndio yaliyoko kati ya Waislamu, watu wekeana pesa. La kusikitisha kabisa ni mtu kusema ya kwamba ukinifunga leo, mke wangu kwangu mimi kama mamangu, mke wangu kwangu mimi kama mamangu. Zote hizo patikana. Lakini lingine alilolitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sifa za watu na heshima za watu. Na kwa kuchungua heshima za watu katika hii hadithi, wanazuoni kwenye kusherehesha wakasema alghiba, kule kusengenywa mtu. Ukiona mtu yasengenywa na mtu avunjiwa heshima yake na sifa zake alizopawa na Mola wake zilizo njema, usikubali kwa hilo. Ukisikia mtu huvundiwa heshima na mtu hukosewa adabu, na wewe ukaketi pale, itakuwa na wewe umeshiriki kwenye kumkosea adabu na kwenye kumtukana na kwenye kumsengenya na kwenye kutaka kumharibia heshima yake. Lakini leo Waislamu ni wingi kati ya watu waliokosa heshima zao kwa kupitia watu fulani kutaka kuwavundia heshima. Heshima kwenye kujengwa si jambo rahisi, na heshima kwenye kuvunjika ni jambo rahisi. Kwa hivyo walionyanyuliwa na Mola wao na watu waliokwenda mbio kwenye kutaka kujiwekea heshima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema zichungwe heshima hizo, zihifadhiwe heshima hizo, zisivunjwe heshima hizo. Lakini kuna watu wamekosa heshima zao. Kuna watu wakiketi huwatuhumu watu na kuambia maneno ambayo kwamba hata hawana na kuwapa sifa ambazo hata hawana. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa nasaha yake alisema ya kwamba damu zenu, mali yenu na heshima zenu ni kila mmoja achunge heshima ya mwendani wake. Alilolisema lingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nasaha alizozitoa ni Mtume kusema, ya ayuhannas, enyi watu, ala, jueni ya kwamba inna rabbakum wahidun, Hakika Mola wenu mlezi ni mmoja. Wa inna abaakum wahidun, na baba yenu ni mmoja. Ala, jueni ya kwamba la fadla liarabii ala ajamii, hakuna ufadhila na ubora kwa Mwarabu juu ya Mwajemi, mtu ambaye kwamba hajui kusema Kiarabu. Wala liajami ala arabii, wala kwa mtu ambaye kwamba hajui yeye ama hajui kusema Kiarabu kwa mtu ambaye kwamba Mwarabu. Wala ahmara ala aswad, wala mtu mwekundu juu ya mtu mweusi. Wala aswada ala ahmar, na mtu mweusi juu ya mtu mwekundu. Illa bitaqwallahi, isipokuwa kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa inna akramakum indallahi atqakum, hakika yule mwenye kumwogopa Mola zaidi miongoni mwenu ndiye atakayekuwa bora kwa Allah tabaraka wa taala, na ndiye atakayepata sifa kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Mtume akataza uvundo wa ukabila. Leo tumeharibikiwa na leo tumekosa mingi kwa kule watu kutaka kujifakhiri kiukabila. Lakini ukabila katika Uislamu hauna nafasi. Uislamu hauangalii kabila ya mtu, wala Uislamu hauangalii rangi ya mtu. Uislamu huangalia ucha Mungu wa mtu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilitoa hilo ili lipate kufahamika. Sasa kiangalieni hichi kisa kidogo kuonesha kwamba Uislamu haujali rangi wala kabila. Sote twafahamu ya kwamba Bilalu ibn Rabah alikuwa huyu ni Mhabashi, alikuwa ni Muethiopia, na alikuwa rajulun aswadun, alikuwa ni mtu mweusi. Sote tulifahamu hilo. Na vile vile isitoshe, Abu Jahal sote twajua ya kwamba alikuwa Mwarabu na alikuwa ni Mkureishi na alikuwa kwenye kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Isra wal Miraj, alisikia nyayo na kusikia kama mtu hutembea kwenye pepo. Aliporudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Bilal, ni kitu gani ulichokifanya mpaka ukanitangulia mimi peponi? Bilali akamwambia, ya Rasulullah, mimi ilikuwa sivunjikiwi na udhu mpaka nitawadhe, na nikitawadha sibaki kwenye kutawadha mpaka niswali raka mbili. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hilo. Angalia Bilali kapata pepo, na kwenye kupata pepo Bilali ni Bilali huyu huyu ambaye kwamba aliposikia mwito wa dini ya Kiislamu hakusita kwenye kwake kusilimu. Alipoamua kusilimu aliketi kwa siri kwa kuficha Uislamu wake, kwa sababu Umayya ibn Khalaf ambaye kwamba alikuwa ni bosi wake, lau angelifahamu hilo aliingia kwenye tabu ama angeingia kwenye tabu Bilal. Lakini halikumtoa hilo. Umayya ibn Khalaf alikuja akafahamu ya kwamba aslama Bilalun, Bilali amesilimu. Basi walilolifanya akatukuliwa, akaanza kuadhibiwa, na miongoni mwa adhabu ni kwenye jua kali, kwenye kufungwa, kisha na kuchukuliwa jiwe lililozito na kuwekwa kwenye kifua chake, kuambiwa ya kwamba badili msimamo toka kwenye dini ya Muhammad, rudi kwenye dini yetu. Angalia, lakini kwa msimamo wake ilikuwa pale pale kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa akisema ahad ahad, kila kiadhibiwa ahad ahad. Alisimama kwa msimamo wake, ikawa sababu ya kunyanyuliwa daraja juu ya uweusi wake, ikawa sababu ya kupata pepo ya Mungu juu ya Uthiopia wake. Lakini Abu Jahal Amekuwa mwenye kuingia motoni juu ya Uarabu wake na juu ya kabila lake kuwa kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini halikumtoa hilo. Sasa haya ni mafunzo tunaopewa sisi ya kwamba mtu ni dini yake na mtu ni uchamungu wake katika dini yake. Kina Bilali ni hao, kina Bilali ni hao. Daraja ilipanda, walipandishwa daraja kwa kuwa walisimama kidete katika dini ya Kiislamu na kutaka kuuhami Uislamu kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Leo sisi Waislamu sitochezea Uislamu. Kwetu hakubakia Uislamu isipokuwa ni jina. Huu ndio ukweli wa mambo na haya ndio mambo yalivyo. Sasa hivi kwa lolote utakalolisikia kuhusu Waislamu, we hata utashika kichwa na utashangaa. Kila ambalo kwamba ni ovu, Mola wetu kwenye kutukanya na sisi kuambiwa musifanye, ndio tuko kwenye mstari wa mbele kwenye kutaka kufanya. Tatizo ni kwamba hatukupata tabu walizozipata kina Bilali. Na ikiwa hatutosimama vilivyo kwa kumwogopa Mola wetu vilivyo, hatutokuwa na ubora mbele ya Mola wetu, tuwe tutakavyokuwa, lakini hatutopata ubora. Lakini ubora mtu hupata asimamapo mtu kwenye kumwogopa Mola wake na kwenye kumfuata Mola wake. Lakini leo ni msiba mkubwa, ndio sisi Waislamu sisi tunaoswali juma mpaka juma. Kuna Waislamu hapa sasa hivi ukimuuliza na ukimwambia ya kwamba wajua sisi tuko kwenye afdalul ayami dunia, tuko kwenye masiku bora zaidi duniani, takwambia ha? Siku gani? Hanayo, hajui wala hafahamu na wala hataki kufahamu wala hataki kujua. Ndio sisi Waislamu, kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, manhaji yetu, katiba yetu, Ramadhani mpaka Ramadhani. Hakuna Uislamu, hakuna Uislamu, umebakia tu Uislamu kwamba kwetu sisi ni jina. Lakini kina Bilali walinyanyuliwa daraja kwa kule kwao kusimama vilivyo katika dini ya Kiislamu. Na Abu Jahali naye ilikuwa sababu kwa aliyoyafanya kwenye yeye kupata maangamivu na yeye kwenye kupata moto Allah tabaraka wa taala, juu ya kwamba kabila lake lilikuwa kabila sawa sawa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni ibra na hizi zote kwetu sisi mazingatio. Annasu sawasia ka asnanil mushti, watu sawa sawa kama meno ya kwenye kichana. Mtu usimdharau mtu kwa kabila lake, usijifakhiri kwa kabila lako, wala nami sijifakhiri kwa kabila langu, licha la ukabila. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye nasaha zake alizotoa kumpatia binti yake Fatima, alimwambia nini? Tenda mwanangu kwenye kutenda, usitake kusema babangu alikuwa ni mtume kwamba tasimama kwenye kukutetea. Jitetee mwenyewe hapa hapa duniani ili upate ubora mbele ya Mola wako. Lakini sisi leo tukiketi vibarazani, kila mmoja hutaka kumkashifu mwenzake kwa kabila lake. Kabila lilolitoa ni Mungu. Sisi kufanywa mapote na makundi litaarafu, ni sisi kujuana tu, kila mmoja afahamu na kudra za Mungu kwenye kutaka kuonesha uwezo wa kuumba kwake, kwa kila mmoja kuwa na lugha yake. Lakini uweupe na weusi na wekundu hautupeleki sisi peponi, bali utatupeleka sisi motoni ikiwa tutayashika hayo. Watu dharauliwa kwa kabila zao, sikupenda kwake, matakwa ya Mungu na jaala ya Mungu. Kama amekufanya kabila fulani leo kwamba mumekuwa bora, tusikashifu watu kwa kabila zao, kwa sababu tukikashifu watu kwa kabila zao itakuwa tunataka kumkashifu Mungu, kwa sababu Mungu ndio aliopanga fulani utakuwa kabila fulani na fulani utakuwa kabila fulani. Lakini hili la ukabila leo watu wameharibikiwa, na leo watu wasonga nyuma badala kwenda mbele, na sababu ni ukabila. Lakini Bilal sayyidul muadhinina, bwana wa wenye kuadhini, amepata daraja kwa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kumwogopa Mola wake, si kwa sababu Alidhoofika kwamba mimi nilikuwa kabila fulani itakuwaje? La, alisimama kutenda na Mola wake akamkubali. Ndipo Umar ibn Khattab radhiallahu anhu dhakara fadla Abi Bakar, ilikuwa akitaja fadhila na ubora wa Abu Bakar radhiallahu anhu. Faja'ala yasifu manaqibahu, akawa sasa anataja na kusifu mambo na daraja za Abu Bakar. Thumma qala, kisha akasema, wa hadha sayyiduna Bilal, na huyu bwana wetu Bilali, hasanatun min hasanatihi, ni wema miongoni wa wema wa Abu Bakar radhiallahu anhu. Hapo nyuma kwenye kwake kutesa kuwekewa jiwe, aliyomkomboa ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar alimkomboa na baada ya kumkomboa akamwacha huru. Hii pia hutufundisha sisi, maadamu Muislamu ni mwenzako wastahiki kumwokoa. Usiseme kwamba si wangu, si kabila langu. Leo hata kwenye makazi, leo kwenye makazi watu peana wao kwa wao, ni makosa. Wapawe watu kazi kulingana na zile kazi. Huyu kimweka atafaa, huyu kimweka atatengeza, huyu kimweka ataharibu. Hicho ndicho kipimo. Lakini kwa kuwa na ukabila mwingi, mambo mingi yamechafuka na mambo mingi yameharibika. Vile vile Omar radhiallahu anhu ilikuwa akisema, Abu Bakar sayyiduna, Abu Bakar ni bwana wetu, ni mtukufu wetu. Wa a'taqa sayyidana, na alimwacha huru bwana wetu, na alimwacha huru mtukufu wetu. Kusudio lake ilikuwa ni Bilal ibn Rabah. Kunayo nasaha iliyobakia moja, tutazungumza baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nasaha nyingine aliyoitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema, ala ukhbirukum bil mu'min, siwapi habari nyinyi mu'min ni nani? Mtume akasema, man aminahu nnasu ala amwalihim, ni mtu ambaye kwamba watu wamemwamini yeye kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao. Yani watu fulani wakipawa mali basi huhifadhi mali za watu, kisha na watu wanamwamini yeye kwa nafsi zao, hawana wasiwasi na yeye kwenye kuwapiga na kwenye kutaka kuwafanyia ambao kwamba hayaswihi. Walmuslim, na Muislamu, man salima nnasu min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye kwamba watu wamesalimika kutokamana na ulimi wake na kutokamana na mkono wake. Ndugu zanguni, hakuna kitu kinachotengeza na kuharibu kama ulimi. Ulimi ungawa hauna mfupa, lakini huathiri kuliko ngumi yenye mfupa. Ni heri mtu akakutia kwa konde ukachapika damu kuliko mtu kutumia ulimi wake kutaka kuzungumza na kuzua ambao kwamba sio kumhusu mtu. Huu ulimi huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Muislamu ni yule waliosalimika watu kutokamana na ulimi wake na kutokamana na mkono wake. Kuna watu mvavundifu, kuna watu taka kuharibu tu kwa ndimi zao, hawataki kutengeza. Waislamu wameingia kwenye dhiki kwa sababu ya ulimi wake. Na kuna wengine hupiga wenzao tu na kunyang'anya tu, na hususan mabarobaro wa kileo. Mabarobaro wa kileo, turudini kwenye mstari wa sawa. Hii habari ya kunyang'anya nyang'anya watu na hii habari ya kuporapora watu na hii habari ya kutia watu kabari mpaka sasa hivi kina alfajiri na ishai haiswaliki, haya si mambo mazuri. Hamuja kuwa Waislamu wa kweli, hizo tabia ziachwe. Juzi Kisauni usiku kwa mkia jana, mmoja ametiwa mapanga akiangaliwa alfajiri, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka lini?
Kwa nini haya mambo yaendelee kwa sampuli hiyo? Mwataka nini mabarobaro? Hebu semeni tuwasikie, tatizo liko wapi, ili watu waweze kutatua kwa taufiki ya Mungu. Lakini msifanye khiana kwa kuwadhulumu watu, msiwapige watu, msinyang'anye mtu. Humua mtu kwa shilingi 30, humua mtu kwa shilingi 70, watoa roho ya mtu kwa mkono wako kumtia kabari. Hutembea na spoki, kidungwa kwenye tumbo ingia paka ndani, hataki kuwata masaa tu kuisha shamalizika. Mabarobaro, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Na haya maneno ni wasia wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema Muislamu wa kweli ni yule waliosalimika watu kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Walmujahidu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na mpiganaji jihadi, man jahada nafsahu fi ta'ati llahi, ni yule aliyopigana na nafsi yake kwenye toa ya kumtii Mola wake. Hii jihadu nafsi utaiona nyepesi, lakini si nyepesi. Jihadu nafsi kwa upande mwingine ni jihadi istimraria, ni jihadi ya kuendelea, kwa sababu kila wakati mwanadamu takapigane na nafsi yake, kila wakati mwanadamu takapigane asiandame hawa zake. Kuna hii jihadi nyingine mpaka adui atokee na mpaka mambo yapangwe, lakini jihadu nafsi ni kila sana wakati mwanadamu takapigane na moyo wake. Leo maovu mingi tunaoyatenda, sababu nini? Hatupigani na nafsi zetu na nyoyo zetu. Hawa madada zetu na mabinti zetu hawa walioko kwenye mitandao, hawa wote ni hawapigani tu na nafsi zao, ni ghururi tu za dunia zimewatukua wao. Na siku hizi imetoka fashion, chunguzeni na yaangalieni na tufahamuni ya kwamba fedheha na aibu rudi kwetu wanaume. Kama mume, fedheha kwako na kwangu. Kama baba, fedheha kwako na kwangu. Kama kaka, fedheha kwako na kwangu. Hawa mabinti vipi tutaweza kuwamiliki? Leo hujitia kwenye mitandao hawa, wakawa wametia na mgoka na wamewasha na ngoma, hutezwa wafanya hivi. Si ajabu aliporekodi ile video yuko chumbani kwako kwa babake. Na si ajabu kuna mababa na kina kaka na waume twaona video hizo, lakini hatu kwamba haambiliki, kimwambia ni hatia. Lakini hawakuweza kupigana na nafsi zao na hawakuweza kupigana na nyoyo zao. Mmoja husema ya kwamba nikiolewa nitatulia. Angalia ufahamu wasiokuwa nao na wao kwenye kufahamu kiufahamu wa kimakosa. Wao husema tukiolewa tutatulia, na hao wenye kuoa husema wakitulia tutawaoa. Watangojana sana hao. Kila mmoja hana habari. Leo siri nimeitoa, badilikeni upate kuolewa ili mupate kutulia. Lakini msiba katika mitandao, aibu na fedheha na mateko kwenye kutekwa. Watu tuteka Waislamu, watu tuteka, lakini yote ni hata nasaha alizozitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi hatushiki. Walmuhajiru, na mguraji, man hajara alkhataya wadhunub, ni yule aliyogura madhambi na makosa. La mwisho kabisa kufunga khutba, ittaqullaha rabbakum, muogopeni Allah tabaraka wa taala, mola mlezi wenu. Wasallu khamsakum, na swalini swala zenu tano. Wasumu shaharakum, na fungeni mwezi wenu mtukufu wa Ramadhani. Wa addu zakata amwalikum, na toeni zaka za mali zenu. Wa atiu dha amrikum, na watuini viongozi wenu. Viongozi wastahiki kutuiwa. Mimi nasema kumkashifu rais na kumkashifu kiongozi kwenye mitandao makosa. Usimtukane gavana, wala usimtukane rais, wala usimtukane mbunge, wala usimtukane shekhe, wala usimtukane kiongozi yoyote. Ikiwa una lako kwa kumuona amefanya la makosa, peleke barua ya kumpa nasaha. Lakini kumtukana na kumwanika kwenye mitandao si Uislamu. Tungaona kwamba ni dini hiyo, lakini si dini, ni makosa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Asema viongozi watu iwe. Tukiyafanya hayo, tadkhulu jannata rabbikum, mutaingia pepo ya Mola wenu mlezi. Miongoni mwa nasaha alizozitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa aliposema maneno yake yote, aliwaambia maswahaba zake, antum tusaluna anni fama antum qailun, nyinyi mutaulizwa kuhusu mimi Muhammad, mutasema nini? Maswahaba wakasema, nashhadu, twashuhudia, annaka kad balaghta wa adaita wa nasahta. Ya Rasulullah, twashuhudia umefikisha, twashuhudia umetekeleza, twashuhudia umetoa nasaha. Waliposema maneno hayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainua kidole mbinguni kwa kusema, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Mola wangu shuhudia, Mola wangu shuhudia, nimefikisha na wao wamekiri kwamba mimi nimefikisha. Sasa linalotakaniwa ni sote kuyashika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tumekubali ya kwamba Mtume ametufikishia. Lau si hivyo, tutapata tabu kwa Mola wetu kwa kule kukubali kwamba tumefikishiwa, kisha kutaka kumkhini na kumfanyia khiana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la khairi. Namwomba Allah tabaraka wa taala atubariki. Namwomba Allah tabaraka wa taala atufanye Waislamu wa kweli wenye kusimamisha Uislamu. Mwishowe ndugu zanguni, sote tutakufa. Na poleni kwa kuongeza dakika 5 zenu, lakini kuzungumza mambo ya dini na mambo ya Kiislamu wallahi ni aula zaidi kuliko hata sisi kwenda kutafuta sima na chapati na pilau na biriani. Wallahi maneno ya Mungu haya taka tukipata nafasi leo, wafanyikazi wa Mombasa Maize, na hili nawaambia, na kila ambaye kwamba ni jirani, neema kubwa kupata jengo kama hili. Mungu awajazie wenyewe kila la kheri. Mwenyezi Mungu ajalie sababu ya kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Leo kupata jengo kama hili ni sisi tukipata wakati tukimbilie misikitini kwenye kuswali, kusikia darasa na kuleta adhkari. Lakini ni kwamba hakuna muhimu kuliko wadhi wa Allah tabarak wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jama'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.